Akina mama ulimwenguni ituma tosangana ano.
Najua kama siku ya leo ni sikukuu ya kina mama ulimwenguni, ndio maana tumekutana hapa.
Na lulu siku nimeona niongelee kidogo yusu makala mama changa.
Na leo ndio nimetaka kuongelea kuhusu nguvu za mwanamke, yaani uwezo wa mwanamke.
Mpaka bachana tukiotake ishi kunyuma enile machana sina washe tata enu boke tulame to makala
Kwa kuwa sisi wanawake mara mingi tunazidi kujitia nyuma, kusema kwamba sitaweza. Sisi nao tuna nguvu zetu pia.
na mpaka toena meto makala ito mabile nyanga twaima nano itibila ba achana.
Na kwa kuwa tuko na hiyo nguvu na hiyo uwezo, ndio maana tumekutana leo hapa.
Nobana dakika cha nia tu dakika mumabele nina eta ya mobili ni chaita.
Niko na dakika kidogo tu, nikipitisha mnaniambia.
Ya makawa kubaki wana golo wanaenda mikrofoni ishile shuka na maandiko kwa uchulo la saro.
Kwa kuwa watu wengi mara nyingi huwa watu wakianza kuongea wanasahau saa zao.
Ishuona kama hawa mboka yoto bana ba machi ba emola baingele ndani baunge kidogo nishongee.
Nilikuwa napendelea wadada wetu wasichana ambao wako huko nje wangeingia ndani wasikilize haya mafundisho nataka niongee.
So betu mbele yanga muwochi wa mama
Sisi hapa sasa hivi tunaitwa wakina mama,
napike bito malongola beto bana mafundisho
na tunajua jinsi gani tunakuza watoto wetu na mafundisho,
wana akyo alenge aishi vile ajikompote vile machana ya
jinsi gani mtoto anaweza kuishi na jinsi ya kujikomporte.
na situ mwana wa mbondo akyo bana akala mechi wala abile na akala mechi abile tofauti na vile longo maka kile longo ile vile na yake mila,
Na mtoto mbembe anapaswa kuwa na tabia ingine yenyewe haiko na makabila ingine, kwa kuwa kila kabila inakuwa na mila na desturi yake.
lakini mpaka ulimwengu wetu jango shile wa mtandawazi vitu mwa kalwa
Kwa kuwa dunia leo vitu vimeshaanza kubadilika badilika,
na twakasha tobwelele to bana vile wala tobafundishe vile waya izazi emochwa meshi baji kompote vile na chabo familia
tunapaswa kuendelea yale mafundisho na watoto wetu, juu wajue hata kesho kule watoto wao nao pia watajikomportea aje duniani.
ikiwa nishimotaka leto lobakala wana mingine mpaka tolole meshi o oba mawa ina bene.
Kwa kuwa ndio maana nimetaka wadada zetu wangeingia hapa juu tuongelee jinsi gani kesho utakuwa mama wa namna gani.
Nataki tena yano bakabeto wana bambo jiguruga manga
Nilitaka niongelee kitu kwa kuwa watoto wetu wanajivuruga sana.
biashara oba lakini ele kanga bashimu vitumi
Yenyewe ni kubaka mbele, lakini hivi nao wanaanza kuvifanya.
mwana wambe bashimu bashingela umtandao ni ajito ana
Mtoto mbembe ataingia kwenye social media na kuanza kutukana watu.
mwana wambe mbele kanga shimu bashika olana namto waete wamya
Mtoto wa mbembe hivi anaanza kujibizana na mtu ambaye anamzidia miaka.
mbele tatwa vile wala tatwa ngochiba vile
Mbele hatukukua hivi na hatukukomalishiwa hivi.
wala mazingira ona sangale watu bae tena unya hapo sangele kone bamongea tuni yana wakashi anamonga,
Tulifundishwa kwamba wakati uko mtoto unakuta watu wazima wanasimama mkikundi na wako wanaongea, hautaenda kukaa hapo, unatoka.
lakini mbele yanga tatolo la vile tatolo la ngoma mbeta mya aishile yani iu watuka boboki tata obio lengo ono ni monga na kale weni china cha ora wala nakashi itaolewe vile
Lakini hivi sasa watoto hawako wanaona tena kwamba huyu naongea nani ni nani. Yaani tunakuwa tu tunaishi sawa tu, haujui kama huyu ni mkubwa ama ni nani. Tunakuwa tunaona kama wote tuko tu sawa sawa.
ona nami watechi
Na vile vile mavazi,
bana beto bashi wataleshile sawa
watoto wetu wanaanza kuvaa mavazi ambayo sio kuwa sawa,
bamboshika vimono bwase
kuacha viuno wazi,
ishika maubu bwase
kuacha viungo vyetu wazi.
mwana wa mbondo tabile vivyo
Mtoto wa mbembe hakukuwa hivyo.
ishakana ona wango otwatwa
Kufuatana na hapa kwenye tumekuja hapa kwenye tuko leo,
beto bana hao mabakone ya zaidi vile lusuku na lusuku.
Watoto wetu wanaendelea kuharibika siku kwa siku.
Sasa ezazi emochwa mbeshi tomutaka ebe angalau kidogo
Sasa uzazi wetu ambao unakuja kwetu, tunataka hata angalau kidogo.
mpaka tone abeto bana oebe kyanga etombe ebele bamisi abeto mbele ko bana baita mbele
Sasa tukiachilia watoto wetu waendelee na hizi tabia ambao wako nazo sasa hivi, kule mbele watakuwaje?
nakapata kichini ya mila yetu ono malotwa.
Na hatutaki kupoteza mila yetu kwa hizi nchi ambazo tunakuja.
Kwa hiyo mama wa beshi wataki obole mama beni na mafundisho male mangeni na ele yoshike wasogela basoshi na chikompote vile bantu awatechi
Sasa wewe wa mama wa kesho unapaswa kujua jinsi gani ya kujikombotea, unapaswa kujua kama mzazi atakuwa aje, na kitu ambacho haukijui ama kukifahamu, unaenda pembeni ya mtu mwingine ambao anakijua na unamuuliza.
ito mabele kyango kusanga banete ano mfano kwa tale bakonji ano sile nitawe bakonji,
Kama wanasema watoto wetu wa mingi wanasema hapa tena, hapa hakuna watu wa kutuomba.
lakini eli changa makompote mashimo chikompote beto bana
Lakini mara nyingi kwa naendana na comportement ya watoto wetu.
ona mwana watulie ndo amboko na maji mangene alafu ko osenkonji wikona,
Hawezi kukuwa mtoto mwenyewe uko na respect huko mtoto wa bien hapo ukose mwanaume mwana anaweza pia kuchukulia.
lakini naona mpaka choko nao wako onu mwana o ba ni kwa bale mwana wa beshi aizaje
Na wakati mwanaume anakuja kukutongoza na tena unasema kwamba huyu ndio atakuwa mama wa watoto wangu wa kesho.
na machana take yawe ndomiana iyo changa macha
Na mwanamke huwa ajibebi kwa mwanaume, mwanaume ndio huwa anafuata mwanamke.
omosanga mwambaka yo chango shimo o status
Mwanaume aisha kufuata leo tu, wewe ushaanza kuweka kule maprofile zetu zote.
oshimo o profile obikira nusuku wabona ndomiana
Wewe kila siku ndio hapo na bwana.
omotaka okulole machana.
Sasa unataka kuchukua kwa mtu gani?
Kwa hiyo tole ilazimisha
Sasa tuache kujilazimisha.
ndomiana kama ta onowe ta ondao,
Kama mwanamume hakupendi, hakupendi.
lakini kama ona obe ochanga yoshitendo katole.
Na kama anakupenda atakusikiliza pia kwa vitu ambavyo unasema.
Kwa hiyo ninaona bana beto tobadili mpaka mbeshi tobe mfano wangeno beto bana
Na nitaka watoto wetu tubadilike, kwa kuwa kesho tukue mfano mzuri kwa watoto wetu.
na mupunguze mitandao.
Na tupunguze mitandao.
TikTok tayambe chiwa,
TikTok
Facebook, TikTok tayambe chiwa,
haijakataziwa,
Facebook ekataziwa.
Facebook tayari chiniwa.
Yani tapa ema social media babani shiriki wetu bana,
Hatujakataza watoto wetu kuwa kwenye social media,
lakini mwe kukale na vito vya bole vinatoma beshi mwajiza raulisha ubado bana makabe lukiba mapa beshi
lakini uepukane na vitu vya kuwadharaulisha ambao kwa kuwa wewe ndio wa mama wa kesho.
mpaka tuna kwa haya.
Kwa kuwa sisi hivi tunaenda
Sasa kama wenuta mwaji kompoti bana maji mange momona ele muyambono wala bamwe muyambono uungu waoni.
sasa, kama mama kujikomporte mzuri, mnaona hii yemu wangu ndio kila mama wa yemu wangu watatokea.
Kwa hiyo watakolale mwana
Unaenda kuvaa kakolongo huko mtoto wako,
wao wakisendea ushika mabele mose kwa sale bana
unavaa kasemeka na kuacha maziwa wazi mbele ya watoto, unafundisha mtoto nini?
omwite mwana wala mutaka beshe onga na wote bake na basha ndina kama kale
Lao unataka ile kesho azale watoto wake waanze tembea makanisa.
makini maji mabao pata kuina.
Na hiyo ni matabia, ndio matabia walipata kwa mama.
Kwa hiyo to badilike
Sasa tubadilike,
mwana wangu totabile vile na tunabadilia
mtoto wa mbembe akukua hivyo. Na tukibadilika
toona mariaja
tutatoka na mamariaje hapa.
kwenu wote mwakonjo mpaka tuea nisome kwa ocho
Mwe wote mtaolewa na hizo masomo tutachoka nayo.
lakini kama unaona niko ami lazima niko na mitandao
Lakini kama mnaona kinywa chake lazima na kutukana kwa mitandao,
kwa mishangazi ya mboka.
mtakuwa tu wababa na
Endelee.
kuliko kabisa.
Kwa hiyo
Amepasha dakika mbili.
tuendelee tusiendelee?
Lakini pia Mama.
Hapana, mimi naona tuishie hapo. Watu wangali wanapenda kucheza. Na kingine nitazungumzia kuheshimu saa.
Na napenda ile nizungumzie tuheshimishe sana.
Wakati tukapenda kwa tena saa 8,
Tulikuwa tunapaswa kuanza 14,
lakini tuachane tena saa 9 madakika karibu.
lakini tunaanza na 15 saa 9, na hiyo iko naturudisha kila mara nyuma.
Leo mambo toto nyuma. Kila msuku kwa nani kwa kwa ina mafundisho manga kumbe tu saa.
Kila siku mnalia kwamba hatuchezaki, mafundisho inazidi, lakini ni nyinyi ndio mnafika nyuma kila mara.
Sherehe.
Ole!
Nichotaka niendelea lakini naona nisio kupesa, lakini ikambole nishishike na lakeleza.
Wacha niendelee, naona muda unaisha, lakini neno langu la mwisho kumalizia
Lele la mwana wa mbondo abadilile hata mvalio hata muonekano.
ni kwamba watoto, wanawake, wakina mama tubadilike mivalio na tabia.
Tole mwana wiwaka.
Tuangalie manguo ya kuvala.
Wakati kama na wangu ndashimo toka mpaka lolani ele toke.
Mtoto anaweza kutobolewa mpaka kwa nini?
Wata kama na wangu ndashimo toka mpaka omolani.
Yaani mtoto anabadilisha mpaka kule.
Ole nyola no kusangana kama toka hata malasa kwa kola bo kwa tulire.
Huko mwanaume mwingine unatobolewa hata mara tatu, anasema hapana, huyu siwezi.
Sasa vivyo vikawa malolani vikawa malaka no mato ole ona ile na ubebo wa obelo bana wacha washitumie kila kitu.
Sasa vile vya kujitoboa tuache kwanza. Ukishaolewa bwana kikubali, ndio unaenda sasa.
Sherehe.
Oh!
Sitaongelea vya mingi, naona muda itanikuwa na vya mingi lakini muda inaisha.
Amen. Na ndio maana ya semina. Maana hivi unabakia na neno la kutufundisha kusemina ile neno ambayo inakuja.
Na asanteni sana kwa
Jamani, tumpigie President mama, President mikono. Asanteni sana kwa mafundisho ya maana na ni mafundisho ya kujenga. Yaani tunajua tunakuwa huku tunakamata mazuri ya hapa na ya kwetu tunayachanga, tutajenga kitu kizuri sana.